Majina naitwa Michael Thadeo Bliba, ni miongoni mwa wanufaika wa hii programu iliyoanzishwa na mama ya BBT Life. Upande wangu mimi nilichaguliwa kwenda FETA Mikindani kwenye kituo cha incubation, ndio ilikuwa center yangu. Kwa nilipofika pale, kwa kweli nilifurahi kwa sababu nilifundishwa mambo mengi sana ya upande wa marine aquatic organism, yani viumbe vinavyopatikana kwenye maji chumvi. Tulifundishwa vitu vingi. Kitu cha kwanza tulifundishwa namna ya kuwafuga majongo bahari. Kwa kweli nianze na kuelezea kwa ufupi majongo bahari. Majongo bahari imekuwa ni miongoni mwa viumbe ambavyo vinapotea sana kwa sababu vina value, vinatafutwa. Kwa hiyo watu wanavitumia bila kufuata mpangilio, ndio maana vinapotea sana. Kwa mfano, jongo bahari ana faida kuu nyingi, lakini faida kuu moja ambayo inafanya watu wengine wanatoka nje wanakuja kutafuta kwetu huku Afrika ni kwamba kuna madini ambayo yanapatikana ndani ya hawa jongo bahari, ambapo hayo madini yanasaidia kugundua DNA ya mtu. Ni wachache sana wanaojua, lakini ukisoma in detail unagundua kuna madini ambayo yanatumika kudetect DNA.
Huyu mzima.
Yes, ni mzima. Ametoa maji. Ukiona umemtoa kwenye maji afu akatoa maji nje, maana yake huyo ni mzima. Ndio system yake ya upumuaji. Anapopumua ananyonya maji, yale maji yanakuwa na oksijeni ndani. Kwa akishainyonya ile oksijeni ndani, yanayobaki yanabaki ni makapi, anayatoa nje.
Chukua mwingine nione. Pole, tumesaidia.
Unaona?
Toa.
Katoa. Yes. Mheshimiwa, lakini hili zao ni zuri sana. Upande wetu si vijana tuna uwezo wa kujiajiri.
Hawa wanapatikana kwenye bahari yote au maeneo fulani fulani?
Ya no, ni bahari yote kwa ujumla. Kwa mfano tukianzia Tanga tunawapata, tukija Pwani tunawapata, tukija Lindi tunawapata, lakini tukija Mtwara pia tunawapata, wapo. Lakini bei ya hawa viumbe au hawa jongo bahari ni kwamba ni bei nzuri ambayo inaweza ikamnufaisha Mtanzania na taifa kwa ujumla. Kwa kilo moja ina value kuanzia 150,000, 150,000, 180,000 hadi 200,000 pia inafika.
Kilo moja shilingi ngapi? 150,000 kilo moja. Na hawa wanakuwa wangapi kilo?
Kilo wanakuwa ni ratio 4 to 1. Yaani wanne ukiwakausha wanatoa kilo moja.